Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu sana katika Jioni Habari. Miongoni mwa habari ambazo tunawasikia leo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi ametengua amri iliyotolewa na mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA yakabomolea nyumba zao wananchi wa kata ya Kikuyu Kusini na Kilimani katika manispaa ya Dodoma. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi ametengua amri iliyotolewa na mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA yakabomolea nyumba zao wananchi wa kata Kikuyu Kusini na Kilimani katika manispaa ya Dodoma. Dr. Nchimbi ametoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akizungumza na waandamanaji hao zaidi ya 600 kutoka katika kata hiyo wakipinga amri hiyo ya CDA ya kubomolea nyumba zao ili kupisha uendelezaji wa mji.
CDA mnafanya kazi sio katika pori.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa CDA Mulagili amesema amri hiyo ni kwa mujibu wa sheria, hivyo hana sababu ya kutoa taarifa mahali popote, na kwamba eneo hilo awali lilikuwa kwa matumizi ya kilimo cha mboga mboga, lakini baada ya kukaa na wakazi hao wakaona wana mantiki ya hivyo kuamua kubadilisha matumizi ili kwa ajili ya makazi. Wakazi hao wapatao 600 waliandamana kwa amani zaidi ya kilomita 8 kutoka Kikuyu Kusini mpaka kiwanja cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ili kukutana na mkuu huyo wa mkoa. Tukirejea hapa Dar es Salaam, kuchelewa kwa uundwaji wa sheria ya kemikali za viwandani na majumbani kwa lengo la kulinda afya za wananchi na mazingira dhidi ya madhara ya bidhaa hiyo ni moja ya changamoto iliyoathiri utendaji wa mkemia mkuu wa serikali na muda mrefu. Hayo yamebainishwa na meneja maabara kanda mashariki Bwana Daniel Ndio mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkemia mkuu wa serikali Profesa Manyere. Ndio amesema kuwa licha ya matumizi ya kemikali nchini kuanza miaka mingi iliyopita, sheria ya matumizi yake imetungwa mwaka 2003, jambo ambalo limesababisha ugumu katika udhibiti na usimamizi wa bidhaa hizo.
Sheria hii ilianzishwa mwaka 2003 na inasimamia kemikali ambazo zinatumika viwandani kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa mfano tunajua hata nguo zetu hizi ni pamba au polyester na kemikali ndani yake. Plastiki tunazotumia nyumbani ni kemikali, na bidhaa mbalimbali, sabuni ni kemikali, na vingine vingi tu vinatengenezwa kwa kemikali. Kwa hiyo sheria hii ilikuja kwa maana ya kwamba kemikali ni nzuri, zina faida nyingi na katika maisha yetu ya binadamu. Nikiangalia hapa kila mmoja wetu ana kemikali. Nguo ina kemikali, peni ni kemikali, kila kitu, nywele, si ndio? Kuna kemikali, vipodozi ni kemikali, lakini ambavyo ni salama, sio? Kwa hiyo kila kitu ni kemikali. Sasa sheria ikaanzishwa kwa lengo la kwamba pamoja na uzuri wa kemikali, lakini zina madhara kwa afya za binadamu na mazingira. Ndio maana hii sheria ikaja. Kwa mfano basi tuna madhara ya kemikali, zipo ambazo zinasababisha kansa, ni nyingi tu na zingine zishapigwa marufuku. Kemikali kama tunavyojua zipo ambazo ukizitumia vibaya zitakuunguza. Kemikali zipo ambazo zinaua kizazi, yaani ukiwa exposed kwenye mazingira ya kemikali fulani inaua kabisa kizazi, unakuwa tasa, haijalishi mwanamke mwanaume. Kemikali hizo hizo zipo zinazosababisha kuwa kipofu. Si tulishasikia majira kama ya Kenya Kenya kuna sema kunywa chang'aa sijui nini, hiyo ni kemikali. Kuna kemikali inaitwa methanol, ukinywa unapofuka na unaweza ukafa hapo hapo. Kuna kemikali zingine ambazo zina sumu kali ambayo kwamba ukinusa tu hata dakika moja ijayo huimalizi, unaondoka. Kwa mfano kuna kemikali inaitwa sodium cyanide ambazo zinatumika, sodium cyanide zinatumika kwenye uchimbaji wa dhahabu huko. Ni hatari, lakini dhahabu tunazitaka, si ndio? Dhahabu tunazitaka, lakini kemikali inayotumika ndio ina hatari kama ya kiasi hicho. Kuna kemikali inaitwa zebaki, nadhani tumeshasikia wachimbaji wadogo kule migodini wanaitumia, of course ishapigwa marufuku kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kutokana na changamoto kama kemikali zina madhara makubwa kiasi hicho, ndo sasa ulazima hii sheria ukaja kwamba kemikali hizi tuzitumie, lakini tukihakikisha kwamba zinafanya nini? Tunalinda afya na mazingira, kwa maana kwamba zitumie katika hali ya usalama.
Na hatua za sasa kwa mfano ambazo tunazo katika kuisha kwamba tunadhibiti hasa matumizi ambayo yasiyo salama, tumeanzisha hatua kadhaa kwamba tumeimarisha ukaguzi wa ukagua ambao tumekuwa kufanya siku zote kwenye maeneo ya mipaka zinakoingilia, lakini tumeimarisha zaidi kwa kuweka wakaguzi wengi kila mpaka, kuimarisha hatua ya mwanzo iliyokuwepo, lakini vile vile ukaguzi wa viwandani kule ambako kemikali zinatumika. Na kwa kiasi fulani imefika sehemu tukawa tunaambatana vile na jeshi la polisi.
Na kabla ya kumaliza jioni ya habari kutoka Sibuka Maisha, tujikumbushe tena muktasari wake. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi ametengua amri iliyotolewa na mamlaka ya usawishaji makao makuu CDA ya kubomolea nyumba zao wananchi wa kata Kikuyu Kusini na Kilimani katika manispaa ya Dodoma. Na huo ndio mwisho wa jioni ya habari kutoka Sibuka Maisha. Msomaji wako ni Hussein Musa Mhasa.